Za kuokota au mali zozote ambazo zinapatikana mtaani zinaletwa kituo cha polisi. Tunasema ni mali za kuokota. Mali za kuokota zina utaratibu wake wa kuzikabidhi. Kama kuna mwananchi anafikiri amepoteza kama ni simu, kama ni pikipiki na mali yoyote ile, ana haki ya kufika kituo cha polisi na kumuuliza mkuu wa kituo kwamba kuna pikipiki yangu namba hiyo hiyo inaonekana iko kituo cha polisi, au baiskeli yangu ipo kituo cha polisi. Ninachotaka kusema ni kwamba huyu mwananchi ni vyema akaja na vielelezo vya kuthibitisha kwamba ni mali yake halali. Maana mtu anaweza akasema ni pikipiki yake, lakini kumbe hana hata blue card, hana hata umiliki wote. Kwa hiyo ni vizuri akaja na vielelezo vinavyoonyesha kwamba ni mali yake halali, na wala hata kataliwa kupewa. Moja ya vitu ambavyo tumekuwa tukisisitiza sana ni pamoja na kuondoa mlundikano wa vielelezo vituoni. Sasa wakati fulani tunakuwa na vielelezo au na mali za kuokota vituoni kwa sababu mwenye mali haonekani. Na tumekuwa tukitangaza mara kwa mara. Tunatangaza kwenye bao za matangazo, tunatangaza kwenye gazeti la serikali, wakati fulani tunaenda mpaka mahakamani kutoa matangazo haya. Ni pale tu ambapo mhusika hajaonekana ndivyo sasa kwa mujibu wa sheria tumeelekezwa kwamba tuite dalali auze, serikali ipate mapato.
Labda sasa mheshimiwa, kwa wale watu ambao unakuta kama ulivyozungumzia wamepoteza au yani kuibiwa au kwa mazingira yoyote sasa ambayo yanajitokeza mtu anakuwa amepoteza hicho chombo chake au kitu chake, lakini kuna watu ambao wanakuwa wanaogopa taratibu sasa za labda kuja polisi, anaogopa kwamba atakutana labda na maswali magumu au na taratibu ngumu ambazo zitasababisha labda pengine kumkatisha tamaa, kwa sababu mtu unakuta mwingine ndio hivyo anaogopa pengine hata kuulizwa tu, au anaogopa tena atapoteza hela labda kwenye kufuatilia kitu chake. Labda ili unaweza ukawaambia nini labda watu ambao wanaokuwa wana mtazamo huo?
Nakushukuru. Niseme kwamba kwanza hakuna gharama katika kufuatilia mali yako halali. Kilicho cha muhimu na cha msingi ni kuwa na vielelezo vinavyothibitisha kwamba wewe ni mmiliki halali wa ile mali. Lakini pia labda swala ambalo tutakuwa tungependa uje na majibu, ilipotea poteaje, ulitoa taarifa? Lakini ikionekana kwamba ni kweli unamiliki kihalali, kama ni pikipiki una blue card, ukija na jina blue card inasoma jina lako, ingawa wengi sana kwenye hizi pikipiki hawasajili majina yao, unakuta ni jina la kampuni husika.
Ndiyo.
Basi kama ni jina la kampuni husika, tunategemea kwamba uwe na risiti ya kununua, kwamba labda Chapa Ulinzi Company Limited imekuuzia fulani bin fulani, ile risiti umeitunza. Kwa hiyo nikiangalia pikipiki, namba ya pikipiki na engine yake na chassis number, engine number sio lazima, lakini chassis number labda na plate number inaosomeka kwenye blue card ndio inaosomeka pia kwenye risiti ya manunuzi. Mimi sintaweza kukatalia kwa gumu, ingawa nitajiuliza swali kwamba iliingia ingiaje, kwa nini nilikuja polisi? Inawezekana imehusika kwenye matukio. Kwa lazima na mimi lazima nitaenda kwenye vitabu vyetu kuonesha kwamba iliingiaje. Kama iliingia kama mali ya kuokota, kwamba ililetwa kituo cha polisi ikiwa imetelekezwa mahali fulani, nitakukabidhi bila usumbufu wote. Na ningependa baadaye nitakuja kuweka namba zangu za simu. Kama kuna mwananchi yote anaona kwamba kuna usumbufu, na basi anipigie simu, nitamkabidhi bila shida yote.
Asante. Asante. Kuna la mwisho?
Kubwa tu labda kama nilivyozungumza mwanzoni, hakuna gharama kwenye kudai haki yako, hakuna gharama. Jeshi la polisi linatoa huduma ni bure, ni bure. Kuna dhamana ni bure, kufungua kesi ni bure. Maana mpaka wananchi wengine wananifuata, mkuu wa kituo, hivi kufungua kesi ni shilingi ngapi? Kufungua kesi kituo cha polisi chochote Tanzania ni bure, ni bure, hakuna gharama.
Asante.